Kutokana na video za Menina kumekuwa na story nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya mastaa pia wamejitokeza na kuongea vitu vingi tu ambavyo vimeweza kumtia moyo Menina, kumwambia kwamba azidi kupambana, asiwaze kile ambacho kimetokea, sababu ni changamoto tu za dunia. Lakini gunzo zaidi ni kwa msanii Nay wa Mitego, hadi sasa hizi anasema kwamba hajaamini kile ambacho kinaendelea, na kwa upande wake anaamini kwamba picha na video ambazo zina trendi ni kwamba zimeeditiwa, sio kweli kwamba yule anaonekana pale sio Menina. Nadhani wewe umepata bahati ya kukutana na hizo video za Menina, utaniambia pia kwenye comments, je, unahisi kwamba yule ambaye anaonekana pale ni Menina au ndo hivyo kama ambavyo Nay wa Mitego amesema kwamba wameedit? Sababu mimi sifahamu, lakini Nay wa Mitego ameonekana kuumizwa sana na hiki ambacho kinaendelea, lakini kikubwa amesema kwamba yeye haamini kabisa kwamba Menina anaweza kufanya kitu kama kile. Lakini watu wamesema kwamba wamejaribu kumshauri Nay kwamba kitu ambacho kimemtokea Menina ni kwamba sio kama amepanga, ni kitu tu ambacho kimetokea tu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni yule yule ambaye ameonekana, lakini yeye ameonekana kutoamini kile ambacho kinaendelea kwamba wameedit kama video zingine ambazo zimepita. Tuliona kwa Gwajima alisema kwamba ameeditiwa, lakini kwa Menina pia amesema kwamba ameeditiwa. Lakini kwa Menina pia msanii Nay wa Mitego amesema kwamba ameeditiwa, sio kweli. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kitu ambacho kinathibitisha kwamba sio edit ni kwamba ukiangalia hata mkono wake na picha zake ni kwamba vinafanana kabisa. Kwa hiyo utaniambia kwenye comments unahisi kwamba je, ni hiki ambacho anakisema Nay wa Mitego kweli ama sio kweli? Niachie comment yako kuhusiana na issue hii hapo. Lakini pia Nay wa Mitego amezidi kuwakataza wale ambao wanazidi kusambaza video za Menina kwa sababu wanazidi kumdhalilisha, lakini tukumbuke kabisa kwamba Menina ni msichana mwenye umri mdogo na ana future yake kwenye maisha yake, lakini wakiendelea kusambaza video hizo zitakuwa zinamkatisha tamaa na akashindwa tena kupambana, kwa sababu atakuwa anawaza kwamba kila ambaye anakutana naye anajua kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo tuache kusambaza video hizo za msichana Menina kwa sababu hizi ambazo Nay wa Mitego amesema. Lakini pia baadhi ya mastaa mbalimbali wameweza kukataza kabisa hiki ambacho kinaendelea, na wengi wamesema kwamba tuzingatie haki za binadamu, pia tuzingatie haki za mwanamke kwa sababu tunafanya udhalilishaji wa mwanamke. Kwa hiyo tuachane na hizo picha na tuendelee na vitu vingine. Lakini pia Nay ameonyesha kutopendezwa na tabia hiyo ambayo inaendelea kusambaza video za Menina, kwa sababu kila anapokaa kwenye akaunti yake ya Instagram anaposti na kuelezea vitu vingi tu kuhusiana na msichana Menina, lakini ameweza kusema kwamba watu wazidi kuachana na hizo vitu, wajali vitu vingine, kwa sababu tunazidi kumuumiza Menina na hautufahamu sasa hivi Menina ajisikiaje, ambapo kila mtu anaelezea kuhusiana na video hizo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yule anaonekana pale ni Menina, lakini tufahamu kwamba yeye anaumia kwa upande wake, sababu anaonekana ni yeye na yeye ndo anaumia. Kwa hiyo sisi tunaona tu kitu ambacho kinapendeza, lakini kwa upande wake kinamuumiza kwa design fulani. Kwa hiyo tuachane na hiyo kitu, tuendelee na vitu vingine. Lakini pia baadhi ya mastaa mbalimbali wameeleza na kutopendezwa na tabia ambayo inaendelea ya Watanzania kushupalia kitu ambacho hakipendezi na tunavunja utu wetu kabisa, kwamba mtu anavujisha video kama hivi, lakini kuna watu ambao wanafurahia kwa kitendo ambacho kinaendelea, lakini kuna baadhi pia wanapinga kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wametaka wote kwamba tuchukie kile ambacho kinaendelea kwa sababu kinavunja hata maadili yetu ya Tanzania, na wanafahamu kabisa Tanzania ni nchi ambayo tuna upendo na amani kabisa. Kwa hiyo vikitokea vitendo kama hivi lazima tuonyeshe kwamba hatujapendezwa navyo, ili kwa mtu mwingine ambaye anaweza kufanya ama anaendelea kufanya, kwa sababu vitendo kama hivi vinaendelea kufanyika na watu hawajifunzi kwa kile ambacho kinawakuta watu ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo. Bwana, hizo ndio story ambazo nimeamua kukusanua. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.